Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mungu akubariki. Umepoa. Amepoa. Umepoa shemeji. Umepoa. Mungu akubariki. Nguo yako hii Kajala umeinunua. Ya leo nzuri. Ya leo nzuri. Ya leo nzuri. Nimemwona Kajala hajavaa kigodoro. Unatengeneza hazina ya kizazi chako, manake mtoto wako atajifunza kupitia wewe. Hicho ndio kikubwa tulikuwa tunakitaka. Leo umemwona Kajala kavaa kigodoro? Umeona kacha kitovu wazi? Amevaa ali, wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunaenda kukiona kiwe kizuri. Amesadifu yaliyomo, ila apunguze wivu.
Apunguze?
Sasa muone toka umeona Harmonize kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu oh Harmonize alimfundisha kuoga, oh umheshimu aliyokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini Harmonize tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia hapa Kajala. Yuko hapa Kajala, vijembe. Ameshaondoka eh? Kwa tamfuata nimwambie vijembe sasa aache.
Huu ndo Paula na Kajala akiwa na mama yake kwenye seti, akiwa na Zamaradi kabisa, akiwa anayajenga, wanayapanga mambo jinsi ya kwenda. Unaona vazi alilolivaa Paula ni gauni fulani hivi nzito ndefu, imeiva kali ya kinyama. Na tunaona Paula anachezea simu. Tunamuona Kajala katika ubora wake, amepoa, amevaa gauni fulani hivi kali ya kizazi. Zamaradi akiwa hapa maelekezo fulani hivi. Ona gauni alilovaa Paula, gauni fulani hivi ndefu. Gauni fulani hivi ndefu ya pinki kali sana. Comment yako ni nini? Comment hapo chini uweze kuniambia hizi nguo alizovaa zimekupendeza kiasi gani? Ni unyama au sio unyama? Je, mama yake alivyovalia ni unyama sio unyama? Yupi amependeza kuliko mwingine, mtoto au mama?